Nilikuwa nimeambia watu ya Bungoma zamani, nikuambia mimi niliokoka, Yesu Kristo ni mwokozi ya maisha yangu, hawakuniamini. Mimi maisha yangu yote siishi kwa kupigana. Mimi naomba Mungu na Mungu ndiye ananipigania kupitia kwa wananchi. Biblia inasema Mungu ndiyo baba ya wajane na ndiyo baba ya mayatima. Si Biblia inasema namna hiyo? Ninyi mliona yule mwingine alikuja mgeni hapa kidogo akajaribu kunihangaisha, watu wakakuwa nyuma yake wakapiga mapicha. Umesikia sasa siku hizi sasa hiyo the Tower of Babel imeporomoka. Sasa amebaki peke yake, na mimi nimebaki na wananchi wangu na Mwenyezi Mungu. Ukikuwa dunia hii, hata kama wewe ni tajiri, usimdharau mtu ambaye ni wa chini. Mimi nilikuja mbele yenu watu ya Bungoma zamani, nikawaambia Mungu kupitia kwenu munipatia nafasi nikuwe gavana yenu mwaka wa 2027, ambayo kwa siku chache ambayo inakuja hapa mbele tutakuwa tunasema mwaka ujao. Mimi naamini Bungoma hii tutaibadilisha. Haiwezi badilika na akili ya wale wengi ambayo naona hapa wanataka kuwa gavana ya Bungoma. Bungoma hii itabadilishwa. Devolution ilikuja kusaidia kuleta suluhu kwa matatizo madogo madogo ambao wananchi hawa walikuwa wanapitia kila wakati. Nyinyi msiniangalie mwili. Ndio ni Waluke anashinda kusema ati yeye ameweka nyama, mimi sina nyama. Unajua hii miili yetu yote tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi sikulangi mahindi, yeye alichukua mahindi ya NCPB akakula, ako na mwili, ako na kilo. Mimi mahindi sikuli, nakula tu mchele na ile unga hii ya hodari kidogo. Kwa hivyo hii ndio mwili yangu, lakini akili yangu hii ndio mingi zaidi. Hata nyinyi mkiona ukichukua hii kichwa yangu uvalishe Waluke sana kwa mwende wazimu. Na ndio wakati mwingine hata akiongea sina haja na yeye kwa sababu ako tu na wivu. Waluke ni kama mtoto ule ambaye ukikuwa mkubwa na uko class 7, mwingine mdogo atoke nyuma class 3 akupite, umerepeat kwa darasa, asonge aende form 1, form 2, aende university, bado wewe uko class 7. Unamkasirikia kwa nini? Si unamwambia Mungu akifanikiwa atasaidia nyinyi wote. So msifuate maneno ya ule mtu. Ule mtu na candidate yake wamekwama. Ati wanasema ati huko Nairobi ati anapendwa sana. Hakuna mwanasiasa mjinga Kenya hii mwenye anawacha kusimama kura mahali anapendwa aende mahali ya kufanya guesswork. Mahali unapendwa ndio unasimama hapo. Ama namna gani? Tuendelee namna hiyo na wananchi ya Bungoma mtulee. Sasa mwaka inafika mwisho. Kuanzia Januari mwaka wa 2026. Sasa hiyo wakati ndio kaunti ya Bungoma itajua mimi Didmus Wekesa Barasa kama kilo yangu iko kama ya kurukuru ama kama inashinda kilo ya kurukuru. Mungu awabariki sana.